Mabanda tugombane wenyewe tusimuliane, fulani alikosea, fulani alifanya hivi. Lakini sio leo tunaingia mashabiki wengi afu ushangiliaji hamna.
Bana, timu ya taifa tumepoteza hapa, na matumaini je, unayaona ya kuvuka katika kundi kama kinara au tusubiri mambo mengine tushindanie mashindano yetu hapa hapa ndani?
Hapana, mimi nikwambie siri moja. Yaani siku zote ingawa watu wanasema kwamba kikweli, ingawa sisi matokeo tunapata huku mabovu kwa upande wetu sisi kwa Tanzania, sawa.
Oya bro, angalia kwa hivi kwa pembeni, angalia kwa pembeni, kwa usawa wa mguu wake huo. Eh, yeah.
Ingawa na watu wanasema kwamba mcheza kwao utunzwa, ingawa si matokeo yalikuwa mabovu, kikweli mimi na uhakika asilimia 2022 lazima tuende Katari, uhakika ninao.
Tunaenda Qatar Tanzania.
Yeye Tanzania Katari tunaenda.
E bana, huyu shabiki anasema tunaenda Qatar. Vipi katika kupoteza leo, nani unampa lawama? Ni wachezaji walikuwa hawana morali, mbinu za kocha au timu kwa ujumla tumeshindwa kutumia nafasi nzuri?
Mimi nisemee kwamba siwezi kumlaumu kwanza coach wala siwezi kuwalaumu wachezaji, sababu coach kimlaumu, sababu coach ndio ambapo anaangalia mchezaji kwamba katreni vipi katika mazoezi. Kwa hiyo zile sababu zilizofanyika ndio ambapo mchezaji katreni vipi, kwamba mchezaji anatakiwa huyu asubiri ambapo aingie sabu na kuna huyu ambaye anatakiwa aingie kipindi cha kwanza. Kwa matokeo nisemee kwamba simlaumu kocha wala simlaumu timu wala nini. Kwa sababu mimi nimeona timu imefanya vizuri. Hakuna chochote kile vurunga vurunga. Kwa hiyo tukisema kwa upande wa wachezaji tuwataje nani nani, ndio tunaharibu timu. Sababu
Tumemuona.